أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika leo tumekutana tena katika darsa zetu hizi ambazo ndani yake tunazungumzia tabia za Qur'an. Tunaangalia aya katika Qur'an ama ayat katika Qur'an, Kisha tunaangalia aya hizi za tufundisha tuwe na tabia gani. Na katika kuliangalia hili ni kwa sababu tupate kuzijua tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na aya za leo tulizotanguliza kuzisoma ni aya ambazo ziko katika suratu Ali Imran kuanzia aya ya 35 mpaka aya ya 39. Aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutuelezea mambo yaliyotokea wakati kabla ya kuzaliwa Nabii Isa na kabla ya kuzaliwa mama yake Nabii Isa ambaye ni Sayyidatuna Maryam alayha salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atuambia, idh qalat imra'atu Imrana, zama aliposema mke wa Imran. Mke wa Imran anayekusudiwa hapa ndiyo mama aliyemzaa mama Maryam alayha salam. Kwa hiyo tukimtaja Nabii Isa tutasema kwamba huyu imraatu Imrana alikuwa ni nyanyake mzaa mamake. Idh qalat imraatu Imrana, aliposema mke wa Imran kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, Mola wangu, inni nadhartu laka ma fi batni, mimi nimekuwekea nadhiri hichi kilichoko tumboni. Ina maana wakati huo alikuwa ni wakati yeye ni mjamzito, wakati huo ni wakati amebeba mimba. Kwa hiyo alipokuwa ameibeba mimba hiyo, huyu mke wa Imran alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi hii mimba yangu nimeeka nadhiri, nimekuwekea nadhiri ma fi batni muharrara, hichi kilichoko tumboni nitakapokizaa, muharraran, kitakuwa kimeachwa huru, atikan tafsiri yake, yaani kimeachwa huru na kazi zingine zote isipokuwa kazi ya kuutumikia msikiti na nyumba yako. Kwa hiyo akamwekea nadhiri Mwenyezi Mungu kwamba kilichoko ndani ya tumbo langu siku nitakapokileta ulimwenguni nikakizaa salama, basi ya Rabbi naweka nadhiri kwamba hichi hakitofanya shughuli nyingine yoyote, shughuli yake itakuwa ni kukutumikia wewe Mwenyezi Mungu, fataqabbal minni. Na haya alikuwa akiyasema huyu Imraatu Imran kwa sababu alitarajia atakachokizaa kitakuwa ni kiumbe cha kiume, atakuwa ni mtoto wa kiume. Na wakati huo watoto waliokuwa wakitolewa huru wakiachwa kwa ajili ya kuitumikia misikiti walikuwa ni watoto wa kiume. Basi na yeye huyu Imraatu Imran akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi nikijifungua salama mtoto wangu nitamwacha huru, yani atakuwa hajalazimishwa kufanya kazi nyingine yoyote ila kazi ya kukutumikia wewe na nyumba yako, na nyumba iliyokuwa ikikusudiwa ni Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu atuambia, falamma wada'atha, miezi 9 ilipopita, alipokizaa kilichoko katika tumbo lake, qalat, alisema huyu mke wa Imran kwa kusikitika, alisema nini? Rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi, baada ya kukizaa ni kiumbe cha kike, na yeye alitarajia kitakuwa ni kiumbe cha kiume. Na wakati huo kumweka mtoto wa kike kuutumikia msikiti sio ada zilizokuwa zikifanyika. Rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi amezaa mtoto wa namna gani. Walaisa dhakaru kal untha, na kama ilivyo mtoto wa kiume si sawa na mtoto wa kike. Haya yawezekana yalikuwa ni maneno ya huyu Imraatu Imran, na yawezekana ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi twajua alichokizaa na twajua kwamba mtoto wa kike si sawa na wa kiume, na yawezekana ni maneno ya Imraatu Imran kwamba mwanamume si sawa na mwanamke katika kuitumikia misikiti ama nyumba za Mwenyezi Mungu. Hapo akamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni samaituha Maryam, na mimi kwa kuwa ni mtoto wa kike namuita huyu kuanzia sasa atakuwa ni Maryam, ambaye ndiye aliyemzaa Nabii Isa alayhi salam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim, na mimi namlinda kwako yeye na kizazi chake, uwalinde kutokamana na shaitani.
Aya Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Mwenyezi Mungu akampokea Sayyidatina Maryam kwa sababu ameombewa dua mapokezi mazuri. Wa ambataha nabatan hasana, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamkuza na Maryam makuzo mazuri. Wakafalaha Zakaria, aliyemlelea na Maryam alikuwa ni Nabii Zakaria alayhi assalatu wassalam. Na Nabii Zakaria alimlelea yeye Sayyidatina Maryam kwa sababu wakati huo ilikuwa yeye Nabii Zakaria na huyu aliyemuoa mamake Sayyidatina Maryam walikuwa wameoa nyumba moja. Kwa hiyo huyu Nana Maryam anaelelewa na Nabii Isa mama yake, ambaye ndo huyu tunayemtaja Imraatu Imran. Imraatu Imran na mke wa Nabii Allah Zakaria walikuwa ni watoto ambao ni mandugu. Kwa hiyo ikawa ni sawa Sayyidatina Maryam kulelewa na Nabii Zakaria alayhi assalatu wassalam. Nabii Zakaria akamjengea Sayyidatina Maryam mahala makhsus pa kufanya ibada, pakaitwa Al-Mihrab. Sasa maajabu, Qur'ani yatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila anapoingia Nabii Zakaria katika mihrab kwenda kumwangalia Sayyidatina Maryam na kumjulia hali, wajada indaha rizqa, humpata na chakula ambacho sicho alichokileta yeye, humpata na chakula ambacho wakati ule hakipatikani. Wanasema ulama almufassirun kwamba alikuwa Sayyidatina Maryam akionekana na chakula cha kusi wakati huo ni wa kaskazi. Ikifika wakati wa kaskazi ana vyakula ambavyo vyapatikaniwa wakati wa kusi. Yaani muda huu kuna vyakula vya muda huu ambavyo haviko, na Maryam mtamkuta anavyo. Ukifika muda mwingine vyakula vyake hakuna, na Maryam yeye huwa anavyo. Sayyidina Zakaria ikawa yastaajabu. Siku moja akamuuliza, anna laki hadha, watoa wapi vyakula hivi? Qalat, nana Maryam akamjibu, huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hivi ni vyakula vyatoka peponi. Kwa hiyo nana Maryam ni katika waliokuwa wakila vyakula vya peponi na bado wako ardhini. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabin hunalika daa Zakaria rabba. Hapo Nabii Zakaria na yeye akamuomba Mwenyezi Mungu akimwambia, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Rabbi, kama ambavyo huyu waweza kumruzuku chakula cha kutoka peponi, basi na mimi ya Rabbi nakuomba uniruzuku mtoto. Na wakati huu Nabii Zakaria ilikuwa bado hajapata mtoto. Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, malaika wakamnadia wakati amesimama yuwaswali katika mihrab, anna Allaha yubashiruka biyahya, Mungu yakupa bishara wewe utazaa mtoto aitwa Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allah, atakayekuwa akimsadikisha kilma wa Mwenyezi Mungu anayekusudiwa Nabii Isa, yani Nabii Allah Yahya atakuwa akimsadikisha Nabii Allah Isa alayhi salam. Wa sayyidan, atakuwa ni bwana katika jamaa zake. Wa hasuran, atakuwa ni hasur. Wa nabiyan min as-salihin, na ni mtume miongoni mwa waja wema. Ndugu zangu Waislamu, tumejaribu kuzitafsiri aya hizi haraka haraka ili tupate kuweza kuubana wakati na kuingia katika maudhui yetu ambayo tumeyakusudia leo hii, kuangalia tabia miongoni mwa tabia za Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi atuelekeza kwamba Nabii Allah Zakaria alayhi salam alipoingia kwa Nana Maryam katika mihrab kwenda kumtembelea, alishtushwa na kitendo cha kumpata Nana Maryam ana vyakula ambavyo wakati ule hakuna. Hapa ndio tuingia katika maudhu. Nabii Allah Zakaria kuona namna ile kwamba huyu ana vyakula ambavyo hivi sasa havipatikani na yeye ndio mlezi wake, ilimbidi amuulize, anna laki hadha, hivi vyakula wavitoa wapi? Na Maryam akamjibu vyakula wavitoa wapi? Akamwambia vyakula naruzukiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu humruzuku mtu bila kudhania. Ujue inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab.
Mungu anaweza mruzuku mtu bila kudhania. Nabii Allah Zakaria aliposikia Mwenyezi Mungu yuweza mruzuku mtu bila kudhania, na yeye wakati huo hajapata mtoto, akakumbuka, kwa nini na mimi nisimwombe Mwenyezi Mungu na mimi ataniruzuku bila ya kudhania. Hapo na yeye akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, kama kusema kama ambavyo wamruzuku huyu Maryam bila ya kudhania, na kuomba na mimi uniruzuku bila kudhania. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Rabbi, na kuomba unipatie mtoto mzuri ama unipe kizazi kizuri, innaka samiu dua. Sasa hapa ndipo tunapoingia katika kuitizama tabia ya leo, miongoni mwa tabia tunazofundishwa na Qur'an, ambayo ni tabia iitwayo al-isra'u ila al-khairat, kuenda haraka katika mambo ya khairi. Ndugu yangu, unapoona munasaba kwa mwenzako, ukaona Mwenyezi Mungu amemjaalia mwenzako kuna kitu amepata, ala sabili almithal, Mwenyezi Mungu amemjaalia mtu amepata akili ambayo wewe hukuipata. Mwenyezi Mungu amemjaalia mtu amepata mapenzi ya kupenda ibada ambayo wewe hujayapata. Mwenyezi Mungu amemjaalia mtu amepata kupendwa na watu na wewe bado hujapata. Mwenyezi Mungu amemkundulia mtu katika maisha yake na wewe hajakukundulia. Mwenyezi Mungu amempa ilmu mtu ambao wewe hajakupa, na mambo mengine yote ambayo mtu amepewa wewe bado. Usikate tamaa ukasema washapewa walopewa kwisha, sisi wale tuliopangiwa kukosa tushakosa. La, leo tutazama hapa kwamba utakapoona munasaba mwenzako amefanya kitu, Mwenyezi Mungu amemjaalia kitu, na wewe mgeukie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka, mwambie ya Rabbi, na mimi nakuomba unipe kwa haraka. Angalia aya za tuambia nini. Nabii Allah Zakaria alipomuuliza Sayyidatuna Maryam chakula wakitoa wapi, Sayyidatuna Maryam akamwambia hichi chakula naletewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yamruzuku mtu bila ya kudhania, kwa haraka, hunalika, hapo hapo, yani bila kuchelewa. Daa Zakaria rabbahu, na Nabii Zakaria akamwomba Mungu akamwambia, ya Rabbi, kama ambavyo waweza kumruzuku huyu Sayyidatuna Maryam bila ya kudhania, na kuomba na ruzuku kwa haraka bila ya kudhania. Na naam, Sayyiduna Zakaria aliruzukiwa bila ya kudhania. Aya mbele yatuambia fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, malaika wakamnadia Nabii Zakaria wakati amesimama yuwaswali katika almihrab. Mihrab wanaifasiri ulamai wakisema ni mahali ambapo pameandaliwa pa kufanya ibada, ingawaja tafsiri ni nyingi. Kuna wanaosema mihrab ashraful majalis, kuna wanaosema kwa kuwa mihrab ni ashraful majalis ndio pahali anaposimama imamu pakaitwa mihrab. Kuna wanaosema kwamba mihrab inokusudiwa hapa ni maudhiul ibada. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, lakini ni mahala patakatifu alipokuwa amesimama Nabii Zakaria mahala pa kufanya ibada. Wakati amesimama yuwaswali na ile hali ashafanya haraka kumwomba Mungu, malaika wakamnadia, ee Zakaria, inna Allaha yubashiruka biyahya. Sikiza hizi bishara zilizofuatana, bishara zisizopungua 6 takriban. Inna Allaha yubashiruka biyahya, Mwenyezi Mungu yakupa bishara wewe utapata mtoto aitwaye Yahya. Bishara ya kwanza. Huyu Yahya musaddiqan bikalimatin min Allah, bishara ya pili, atakuwa akikisadikisha kilma cha Mwenyezi Mungu, akusudiwa Nabii Isa, kwa sababu Nabii Isa tuambiwa katika Qur'an, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ile kun fayakun ndio kalimatun min Allah. Nabii Allah Yahya, bishara ya kwanza atapata mtoto wa kiume aitwaye Yahya. Ya pili atakuwa akimsadikisha Nabii Allah Isa. Bishara ya tatu, wa sayyidan, atakuwa kiongozi, atakuwa bwana anayeongoza watu. Bishara ya nne, hasuran, atakuwa ni mtu hasur. Hasur kama wanavyotuambia ulamai, hasur ni kilma ambacho kina tafsiri zisizopungua 3 ama 4. Wanasema tafsiri ya kwanza ya hasuran, la yati nisa, Ni mtu ambaye hawaendei wanawake, na ndio hapo imesemekaniwa kwamba Nabii Allah Yahya Mwenyezi Mungu alimuumba haendei wanawake, khalaqahu Allahu kadhalika, Mungu alimuumba hivyo. Kwa hiyo hasur ni mtu asiyeendea wanawake. Tafsiri ya pili wamefasiri wanazuoni kwamba hasur ni mtu anayeweza kuizuia nafsi yake asiwaendee wanawake. Kwa hiyo Nabii Allah Yahya alikuwa na sifa ya kuweza kuizuia nafsi yake asiendee wanawake. Tafsiri nyingine ulamai wasema alhasuru alladhi la ya'ti dhunuba, hasur ni mtu ambaye hafanyi kamwe madhambi. Lakini ziangalie zote hizi, haendei wanawake, yaweza kuihifadhi nafsi yake, hafanyi madhambi. Zote hizi ni tafsiri takatifu, ni tafsiri mzuri mzuri ambazo zote zaonesha Nabii Allah Zakaria alai Nabii Allah Yahya alikuwa ni mtu wa kujihifadhi, wala hakuwa ni mtu wa kuyasongelea maovu na kuyafanya madhambi yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilikuwa ni bishara anaopewa Nabii Allah Zakaria, bishara ya nne. Wa nabiyan, atakuwa ni mtume, bishara ya tano, minas salihin, na atakuwa ni katika waja wema. Hizi bishara tunaweza kusema kwa njia nyingine, ndugu zangu, kwamba alipewa Nabii Allah Zakaria alayhi salam kwa sababu ya uharaka alouonesha wa kuweza kufanya haraka katika mambo ya kheri, nao kwa hapa alifanya haraka katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua na kuthibitisha kwamba Nabii Allah Zakaria alikuwa ni hasur, ni mtu aliyekuwa amehifadhiwa na madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyoelezewa katika kitabu Tafsiri Ibn Kathir, Tafsirul Qur'ani al-Azim, aelezea Mtume, ma min abdin yalqa Allah illa dha dhanbin, hakuna mja atakutana na Mwenyezi Mungu illa ana madhambi alifanya, illa Yahya ibn Zakaria fa inna Allah yaqulu wa sayyidan wa hasura. Yahya mtoto wa Zakaria huyo atakutana na Mwenyezi Mungu hana madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu yasema kwamba Nabii Allah Zakaria alikuwa ni sayyid na alikuwa ni hasur. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tabia tunayoiangalia ya Qur'an, twaangalia kuenda haraka katika mambo ya kheri, kama namna Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam alivyokwenda haraka katika kheri, na hapo ilikuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Lakini tuondoke upande wa Nabii Zakaria, tuende upande wa Nabii Musa alayhi salam, siku alipokutana na Firaun uso kwa uso katika majadiliano na kuoneshana ni nani mwenye miujiza mikali. Nabii Allah Musa wakati huo akienda kwa Firaun alikuwa ni yeye tu na ndugu yake Harun, bado hawajapata wafuasi, hawajapata watu wenye kuwaamini, hawajapata watu ambao wako tayari kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwasadikisha wao kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu bado. Firaun akamwambia Musa, umenijilia na nyoka wako huyo, wanionesha uchawi, basi na mimi nitakuoneshea uchawi, ndio ujue kwamba wewe ukija na uchawi na sisi tutakujilia na uchawi kama huo. Ikapangwa siku ya watu kukutana, Musa aje na yake na Firaun wachawi wake waje, kuonekane nani mwenye uchawi mkubwa. Watu walipokusanyika katika ile siku iliyopangwa, kama ukisoma aya za Suratu Shuara kuanzia aya 38 mpaka aya 51, walipokusanyika watu kwa ajili ya hayo mashindano ya nani ambaye ana uchawi wenye nguvu zaidi, wakiona labda ule wa Nabii Musa ni uchawi, kumbe ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Walipokutana pale, basi wale wachawi kwanza walimuuliza Firaun, tutapata malipo tukishinda? A inna lana la ajran, tutapata malipo in kunna nahnu alghalibin. Firaun akamwambia, mna wasiwasi gani? Bali nyinyi mtakuwa katika watu wangu wa karibu, wale ambao na washauri na wao ndio wenye kupitisha mambo. Firaun akawaambia. Kwa hiyo wakawa wanaufanya ule ushindani, na ile hali wanajua sisi tutakuwa karibu na mfalme kuanzia sasa. Walipowekwa katika mashindano, wale wachawi wakatupa vijikambakamba vao chini, vikaingia kiini macho, vijikamba vikageuka nyoka, vijinyoka vatembea. Watu wote subhanallah, kamba zimekuwa nyoka. Nabii Allah Musa yuwaangalia, Aya zatuambia fa alqa Musa aswahu, Musa na yeye akaangusha fimbo yake. Alipoiangusha hakugeuka awe nyoka, ile fimbo iligeuka ikawa joka kubwa, likawalameza vile vijifimbo fimbo vao vilivyokuwa vimeanguka, vimekuwa vijijoka vidogo vidogo. Sasa tunakuja katika mahali pa kuendea haraka kheri. Hawa wachawi walipoona lile jijoka la Musa wakajua fika haya si mambo ya kichawi, haya ni mambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zatuambia faulqiya saharatu sajidin, pale kwa pale, kama kule kwa Nabii Allah Zakaria alipomuulizana na Maryam, wewe watoa wapi chakula? Mimi naruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Hapo kwa hapo, hunalika daa Zakaria, pale pale naye akamwomba Mwenyezi Mungu dua. Yaani ule uharaka wa hali ya juu ndio tunaoona hapa. Joka la Nabii Allah Musa lilipoanza kuvimeza vile vijoka, hapo kwa hapo tayari wale wachawi wote walisujudu, huku wakisema amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Mwenyezi Mungu, Rabbi Musa wa Harun, Mungu wa Musa na Mungu wa Harun. Firaun akashtuka, amantum lahu qabla an adhana lakum, mwaamini mimi sijawapa ruhusa, ngojeni nitawapa ruhusa. Wale wakamwambia Firaun akamwambia, wallahi nitawaadhibu nyinyi mpaka mtajua hichi ni nini, kwa sababu ya kumwamini Musa kabla ya ruhusa yangu. Wakamjibu maneno haya, la dhair inna ila rabbina munqalibun inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin, twatumai Mungu atusamehe madhambi kwa kuwa sisi tumekuwa ndio wa mwanzo, yani tulokwenda haraka katika kumwamini Nabii Allahi Musa pamoja na Nabii Allahi Harun alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislam, mifano hii miwili katika Qur'an kwa hakika yatutosha kabisa kutuonesha kwamba Qur'an katika tabia inazotufundisha yatufundisha kuwa tuwe ni haraka katika mambo ya kheri, hasa unapotokea munasaba, ukisikia mtu amepata kitu fulani, ameweza kufanya kitu fulani, pale pale na wewe muombe Mwenyezi Mungu dua kwa haraka, na Mwenyezi Mungu na wewe atakupa kama ambavyo walipewa waliotangulia. Bila shaka ndugu zangu, tunataka tumtizame na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunataka tumwangalie Mtume, je, alikuwa ni mharaka katika mambo ya kheri kama ambavyo tumeona mifano huku nyuma ya Nabii Allahi Zakaria na wale wachawi wa wakati wa Nabii Allahi Musa? Hakuna jibu lingine ila ni naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mharaka katika mambo ya kheri, na haya yathibitishwa na aliyekuwa mfalme wa Umman wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa Al-Jalandi. Kulikuwa na mfalme Oman wakati huo ambaye Mtume alimwandikia barua akamtumia ya kumtaka aslimu. Alipoipata ile barua huyo mfalme akaisoma, alisema maneno haya, na maneno haya utayasoma katika kitabu Rasul cha Said, cha mwanachuoni maaruf Said. Alipokwenda pale, ile barua alipoisoma alisema maneno haya yule mfalme asema, wallahi laqad dallani ala hadha an-nabiy al-ummiy annahu la ya'muru bi khairin illa kana awwala akhidhin bihi wala yanha an sharrin illa kana awwala tarikin lahu. Huyu mtume huyu katika mambo ambayo mimi amenivutia kwake ni kwamba haamrishi jambo ila utamwona yeye ndio wa kwanza kulifanya, yani kwenda haraka, wala hakatazi jambo ila utamwona yeye ndio wa kwanza kujiepusha na jambo lile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio mharaka zaidi katika mambo ya kheri, na ndio Qur'ani ikatuambia wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun, wale ambao wanakwenda haraka wanatangulia katika mambo ya kheri, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakurubisha awaeke kwake yeye, kwamba hawa ndio waja ambao tumewachagua, ndio waja wetu kwa kule kuenda haraka kwao. Na mifano ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mingi. Itoshe tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa akifanya haraka katika kumfanya ibada, akifanya haraka katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka alikuwa akifanya zaidi ya kipimo ambacho mtu mwingine angelifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya zaidi ya kule kufanya kwa sababu yuamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akifanya haraka. Na ile hadithi ya Mtume aliposwalisha alasiri, baada ya kupiga salamu akaonekana akitoka haraka kuelekea nyumbani kwake, kisha hakuketi akarudi. Masahaba wakataka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alitoka haraka. Mtume hapo akawaambia, kule kutoka haraka kwangu nimekumbuka kwamba nyumbani kwangu kulikuwa kumebakia kitu katika dhahabu za sadaka, basi sikupenda iwe itabakia nyumbani kwangu bado sijaigawanya, nikafanya haraka kwenda kuigawanya. Ndio utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa ni mharaka katika mambo ya kheri, na lao sidhiki ya wakati tungelieleza mifano mingi na mingi na mingi inayoonesha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni mharaka katika mambo ya kheri, kama ambavyo Qur'an imetuonesha leo kwamba tuwe wa haraka katika mambo ya kheri, basi kadhalika ilikuwa ndiyo tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mharaka katika mambo ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia sisi, badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kufanya a'mal kabla hamjapatwa na mambo saba. Yani tuwe wa haraka sisi katika kufanya mambo ya kheri kabla hatujafikiwa na mambo saba yatakayotufanya tushindwe kuyaendea mambo ya kheri kwa haraka. Mtume asema, hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, mwangojea mufikiwe na ufukara ndio mumkumbuke Mungu? Yani twangojea tupigwe na umaskini wa hali ya juu, ufukara mpaka wakurubia kukufuru, ufukara unaokusahauzisha hata dini yako, hapo ndio tunataka tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, kama kutuambia fanyeni haraka mambo ya kheri, msisubiri mupatwe na ufukara ndio mwe mwarudi kwa Mwenyezi Mungu. Au ghinan mutghia, au masubiri mupatwe na utajiri ambao utawapoteza katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, utajiri utakaowafanya mumsahau Mwenyezi Mungu, utajiri utakaowafanya mumkufuru Mwenyezi Mungu. Eti masubiri utajiri huo ndio mfanye mambo mema? La, fanyeni haraka katika mambo mema kabla hamujafikiwa na hali ya utajiri ambayo itawafanya mupotee kupotea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Au maradhan mufsida, au masubiri mupate na maradhi mabaya yenye kufanya mtu hawezi kufanya ibada, hapo ndio muweze kumkumbuka Mungu sasa? La, msisubiri mpaka mupatwe na magonjwa ndio mwamkumbuka Mwenyezi Mungu. Nendeni haraka. Mtume aendelea, au haraman mufannida, au masubiri mufikiwe na uzee wenye kuondosha mpaka akili mtu hajijui asema nini, ndio mtaka mfanye mambo mema. La, msisubiri mpaka mupatwe na uzee. Au mautan mujhiza, au masubiri mauti ya ghafla, mtu ndo aseme jamanini, nipeni dakika moja nifanye mambo mema. La, msisubiri mpaka mupate vifo vya ghafla. Au dajjala, au mamngojea Dajjal aje ndio museme haya tunataka tufanye mambo mema. La, msisubiri mpaka atoke Dajjal. Fasharru ghaibin yuntadharu. Au saa, au masubiri kiyama kisimame, jamanini, ndio mutaingia kwenye mambo ya kheri. Mtume asema fasaatu adha wa amaru, kiyama kina vitisho zaidi na kina utungu mwingi zaidi. Kwa hiyo usisubiri mpaka ufikiwe na haya mambo saba ndio utake kufanya mambo ya kheri. Usisubiri mpaka upatwe na ufukara ndio mkumbuke Mungu. Usisubiri mpaka upatwe na utajiri utakao kupoteza. Usisubiri mpaka upatwe na maradhi mabaya au ufikiwe na uzee au ufikiwe na kifo cha ghafla au kumngojea Dajjal ama kungojea kiyama. Tusiyasubiri hayo ndugu zangu, tufanyeni haraka katika mambo ya kheri kabla hatujafikiwa na haya. Ndugu zangu Waislamu, leo tumeangalia upande wa kufanya haraka katika mambo ya kheri, tumeangalia upande Wa kuyaendea haraka mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, kwamba ni tabia katika tabia za Qur'an na ni tabia ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuwatufundisha tuwe nazo, yuwatutaka tujipambe nazo. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituafikia darsa tutakaokutana, tutaangalia na upande wa pili ambao tabia hii Qur'ani yatukataza kuwa nayo, kwamba mtu awe ni mwingi ama ni mharaka wa kuyaendea mambo ya shari. Upande huo Qur'ani umetukataza, watutaka tuwe na upande ule mwingine, mtu awe ni mharaka wa kuendea mambo ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.